Habari msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya simulizi ya kweli iitwayo Mwathirika, iliyoandikwa na ndugu Idi Siraji anayepatikana kwa nambari za simu 0746 2064 28 na kusimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kupitia WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Mwathirika tuliishia pale ambapo wazazi wa Doto wakiwa na Kurwa wamemsindikiza Doto ili aelekee Arusha kwa babu na bibi kwenda kuanza maisha mapya. Wakiwa njiani, Kurwa anamwambia ndugu yake Doto kwamba vidonge hivi vya ARV akivitumia vizuri na akifatisha masharti, basi anaweza kuishi maisha marefu akawazidi ama kuwashinda hata hao walio wazima, kwa maana yeye anaweza kuendelea kuwa hai na wakatangulia ama kufa wale waliokuwa wazima. Na sasa tusonge mbele katika sehemu hii ya pili na ya mwisho. Jijini Arusha, niliona ndoto zangu zote za maisha ya baadaye zilikuwa zimefikia tamati, kwani siku zote nilisoma kwa bidii na nilipoajiriwa nilijituma sana, kwani malengo yangu ilikuwa ni siku moja niwe mfanyabiashara mkubwa. Lakini sasa ndoto zote nilizizika, maana niliona haina maana kufanya hayo yote wakati natembea na kifo. Jijini Arusha niliishi maisha ya upweke sana, nikiwa kwenye nyumba ya bibi iliyokuwa na ndugu wengi. Usoni niliwaonesha furaha na tabasamu kubwa, lakini moyoni nilikuwa na majonzi tele. Mara nyingi bibi alinipa moyo na kunisisitiza nisiache kunywa vidonge, nami nilimkubalia. Lakini nilikuwa si mkweli kwake, kwani tangu nifike Arusha sikuwahi kunywa kidonge hata kimoja, ila nilikuwa na vitupa kwenye sinki la choo na kuwaongopea nimekunywa. Niliona haina maana ya kunywa vidonge na kuishi maisha ya matumaini. Vidonge vya ARV ambavyo nilitakiwa ninywe kila siku, mimi niliona bora nisinywe ili nife haraka na kuiacha hii dunia iliyosheheni visa na matatizo ya kila aina. Ilipita miezi mitatu tangu nipate maambukizi ya virusi vya ukimwi, na nilikuwa sina mawasiliano ya aina yoyote kwa mpenzi wangu Isabela. Siku moja nilipokea ujumbe wa Isabela alionitumia kwa njia ya email yangu. Ujumbe ulikuwa ni wa kuchoma moyo wangu. Kwako mpenzi wangu Doto, ni mimi wako nikupendaye kwa dhati, na kuandikia haya nikiwa nipo na pacha wako Kurwa. Napenda kukujulisha kwamba familia yangu na familia yako imekaa na kuamua kwamba niolewe na kaka yako Kurwa ili kuficha aibu yako kwa watu waliojua kuwa utanioa hivi karibuni. Hivyo siku ya harusi wengi watajua wewe ndiyo unanioa kwa kuwa umefanana vyema na kaka yako Kurwa. Kwa upande wangu mimi sina pingamizi la swala hili. Nakupenda sana mpenzi wangu Doto na nakutakia maisha mema. Jasho lilikuwa linanitoka baada ya kusoma barua ile, iliumiza moyo wangu nikiwa bado nafikiria. Mara bibi aliniletea simu akisema mama kampigia, anataka kuongea na mimi. Amepiga simu yangu haipatikani. Nilichukua simu ile na kuiweka sikioni na kukutana na sauti ya mama iliyonisalimu kwa kunijali, na baada ya salamu alinipatia taarifa ambayo nilishaisoma muda mchache uliopita. Mama yangu alinisihi na kunibembeleza kuwa nikaze moyo kuyashinda maumivu ya moyo. Usijali mama, mimi hii mitihani nilishaishinda. Niliongea kwa kujikaza huku sauti yangu ikitetemeka. Lakini mwanangu, kama hujapendezwa na swala hili la Kurwa kumuoa Isabela, niweke wazi ili swala lisifanyike. Mama aliongea kwa kunibembeleza. Ah mama, moyo wangu ni mkunjufu, acha Kurwa amuoe.
ili hata mwanangu akizaliwa asiteseke kwa baba asiyenijua. Niliumaliza mjadala huku moyo wangu ukiniuma sana. Haya, kila la heri mwanangu mpendwa, mama aliongea na kukata simu. Baada ya mama kukata simu, niliwasha simu yangu kisha nikazi blacklist namba ya kaka yangu Kurwa pamoja na namba ya Isabela. Kisha nika blacklist namba za marafiki wangu wa Dar. Kisha nikabloku akaunti zangu za mitandao ya kijamii ili siku ya harusi yao nisizione picha zao. Nikaendelea kuishi Arusha huko moyo wangu ukiendelea kuwa kwenye maumivu makali na majeraha yasiyopona. Nikawa naisubiri kwa hamu siku yangu ya kufa, kwani sikunywa dawa za kupunguza makali ya ukimwi kwa makusudi ili nife mapema. Ulipita mwaka mmoja na miezi 4 tangu harusi ya Isabela na ndugu yangu ifanyike, na nilishapata taarifa kuwa Isabela alijifungua salama mtoto wa kike aliyempatia jina la Maria. Nilimshukuru Mungu kwa mwanangu kuzaliwa salama, japo sikutaka kwenda kumuona. Nilikuwa sina mawasiliano na Isabela wala Kurwa. Hata taarifa ya kujifungua kwake nilipewa na mama kupitia simu ya bibi. Afya yangu haikuwa nzuri, nilikuwa nimezoofika sana. Nilikonda sana, mpenzi msikilizaji wa mkasa huu. Taharuki. Baada ya siku kadhaa, katika hali ya kutokutegemea, nililetewa taarifa kwamba kaka yangu amefariki dunia baada ya kuuawa, na aliyemuua alikuwa ni mke wake Isabela aliyemuoa mwaka mmoja uliopita. Jeshi la polisi linamshikilia Isabela kwa mauaji aliyoyafanya. Ni kitu kigumu sana kuamini, eti Isabela amemuua Kurwa kirahisi. Nilihisi kuchanganyikiwa sana, sikuiamini taarifa ile. Haraka nilifanya maandalizi ya safari ya kurudi jijini Dar. Niliwasili jijini Dar na kukodi taksi iliyonifikisha nyumbani, ambapo palikuwa na umati mkubwa wa watu. Kufikia hapo, moyo wangu ukathibitisha ni kweli Kurwa amekufa. Nilishindwa kuyazuia machozi. Msiba ulikuwa ni pigo la kushtukiza lililopiga mioyo ya kila mwanafamilia. Niliambiwa kuwa mtoto wa Isabela ambaye ni damu yangu yupo kwa shangazi, kwani mama yake yuko maabusu. Nikiwa kwenye huzuni ile ya kumpoteza pacha wangu, mara ilikuja taarifa nyingine ya kushtua, nayo ni kujinyonga mtuhumiwa aliyeshikiliwa na polisi kwa kufanya mauaji ya kaka yangu. Eti Isabela alikuwa amejinyonga. Matukio haya yalinifanya nihisi nipo kwenye ndoto, muda wowote ningeshituka kutoka usingizini. Isabela akajinyonga akiwa mahabusu, na katika kujinyonga kwake aliacha barua aliyoiandika kabla ya kujining'iniza. Alijinyonga kwa kitambaa cha gauni lake. Aliongea inspekta wa jeshi la polisi aliyeleta taarifa. Nililetewa barua ile iliyoachwa na Isabela, kwani marehemu aliandika inifikie mimi. Naam, niliipokea barua hiyo huku nikitetemeka, nikaifungua na kuanza kuisoma. Habari mpenzi wangu, nikupendaye kwa dhati. Ni matumaini yangu umzima wa afya, na kuandikia haya ili upate kujua ukweli ambao umefichwa kwa muda mrefu. Mpenzi Doto, ndoa ya mimi na kaka yako sio kwamba familia zetu zilikaa na kupanga ile ndoa. Hapana, ni kaka yako alianza kunitongoza baada ya wewe kuondoka na kwenda Arusha. Kaka yako alinishawishi sana, akisisitiza anahitaji kuziba pengo lako na kunifuta maumivu ulioniachia. Alinisihi nimuone yeye kama wewe, kwani mulikuwa mumefanana sana. Kila siku alinipigia na kunisihi sana, na hatimaye nikakubali, kwani mioyo yetu binadamu imeumbwa kurubunika. Mikakati yote ya ndoa aliifanya yeye, huku familia yangu na yako ikimuunga mkono, kwani walijua kuwa ndoa ile ingeficha fedheha yako kuwa umeshindwa kunioa sababu una ukimwi. Hatimaye ndoa ilifungwa na watu wengi walijua kuwa wewe ndiyo umenioa. Kaka yako alionyesha kunipenda sana na aliijali mimba ulionipa kana kwamba ilikuwa ni ya kwake. Hata mtoto alipozaliwa alimpenda sana. Lakini tatizo limeibuka kuanzia wiki 3 zilizopita, baada ya mimi kugundua kuwa kaka yako kuna vidonge anatumia kila siku anakunywa, Na nilipofuatilia kimya kimya, juzi nilifanikiwa kuviona vidonge vile kwenye begi lake la kazi. Nikagundua vilikuwa ni vidonge vya ARV vya kuzuia makali ya HIV. Mpenzi, niliogopa sana na sikutaka kuamini kwamba mume wangu ambaye ni kaka yako ni mwathirika. Ikanilazimu kukaa na kumsubiri atoke kazini. Nikaenda kumlaza mtoto wangu Maria kwenye kitanda chake. Kisha nikarudi sebuleni. Nikakaa kumsubiri kaka yako huku nikiwa na vidonge vile mkononi. Nilimsubiri sana kwani alirudi saa 5 za usiku akiwa kalewa kidogo, kwani ni kawaida yake kunywa siku moja moja. Aliponiona nimeshika vidonge vile, alishtuka sana, na nilipomuuliza kwa hasira, aliniomba msamaha na kukiri kuwa ni kweli yeye ni mwathirika. Nusu nipoteze fahamu kwa mshituko. Alikiri kuwa alipata maambukizi tangu akiwa chuo, ila alifanya siri kiasi kwamba wazazi wako na wewe hamkujua swala lile na hakutaka mjue, na kweli alifanikiwa. Kaka yako aliongea huku machozi yakimtoka akiniomba nimsamehe, kwani hata wakati wa ndoa alinidanganya na kuniletea vyeti bandia vilivyothibitisha hana virusi. Hii ni kutokana na kwamba alinipenda sana na asingeweza kukubali kunikosa, kwani alikuwa ananipenda tangu nilipokuwa na wewe kwenye mahusiano yetu ya awali tulivyokuwa sekondari. Kaka yako alifichua siri nyingine nzito na kusema kuwa wewe huna virusi vya ukimwi, ila siku ile tulipoenda kupima alikuzushia kwamba una ukimwi ili ndoto zako za kunioa zife, kisha aweze kunioa yeye, na alifanikisha mpango wake. Mpenzi wangu, naomba nikuhakikishie kuwa wewe huna virusi vya ukimwi. Baada ya ndugu yako mshenzi kuniambia hayo, nililia sana, kwani hata mtoto niliyemzaa naye ni mwathirika baada ya mimi kuambukizwa na kaka yako kabla sijamzaa. Roho iliniuma sana, lakini alinibembeleza na nikamwambia nimemsamehe, tukaenda kulala. Hivi kwa ubaya huo alioufanya marehemu kaka yako, ni mwanadamu gani anaweza kumsamehe kaka yako? Okay, acha nikumalizie mkasa huu mpenzi wangu Doto. Usiku wa manane kaka yako akiwa kalala fofofo, niliamka na kwenda jikoni na kuchukua kisu. Nilimsogelea marehemu kaka yako, kisha kwa nguvu kubwa na kwa kishindo nilizamisha kisu kile kwenye kifua chake. Ndugu msikilizaji, nilishindwa kumalizia barua ile, nguvu ziliniisha na nikahisi pumzi zikiniishia. Isabela alikuwa amemuua Kurwa kwa kumchoma kisu kwenye kifua chake upande wa kushoto, na alirudia mara kadhaa kitendo kile cha ukatili. Na huo ndio ukawa mwisho wa maisha ya kaka yangu kipenzi pamoja na mwanamke niliyempenda aliyejulikana kwa jina la Isabela. Huu ni mwisho wa simulizi hii ya Mwathirika. Jiandae kusikiliza simulizi nyingine inayohusu maisha ya Maria baada ya kufariki kwa Kurwa na Isabela. Jifunze. Kumekuwa na tabia kwa baadhi ya madokta ambao sio waaminifu, wanaopuuza taaluma yao kwa tamaa ya pesa au mapenzi. Madokta hawa wapo tayari kukubadilishia vipimo ili uonekane umeathirika. Wakati mwingine hushirikiana na wazazi ambao hawako tayari binti yao aolewe na fulani. Nikusihi ama nikuhusie wewe utakayeambiwa umeathirika, usirizike na majibu kutoka kwenye kituo kimoja tu cha afya. Jitahidi tembelea angalau hospitali tatu ili tu ujiridhishe nafsi yako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umepata uhakika. Asante na kwaheri. Habari msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya simulizi ya kweli iitwayo Mwathirika, iliyoandikwa na ndugu Idi Siraji anayepatikana kwa nambari za simu 0746 2064 28 na kusimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kupitia WhatsApp nambari 0679 40 40 24.
Sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Mwathirika tuliishia pale ambapo wazazi wa Doto wakiwa na Kurwa.